Unaupokeaje ushindi wa wekundu wa Msimbazi ambao pia wanawakilisha taifa kwenye kombe la shirikisho?
Ushindi kwa timu yoyote ile ni jambo la furaha. Unaposhinda kwenye mechi za kimataifa ni jambo la furaha zaidi. Timu zetu zinapokuwa kwenye mechi za kimataifa zinabeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo leo Simba imeshinda, Tanzania imeshinda dhidi ya Angola. Imechukua pointi 3. Na kumbukeni kwenye group stage pointi ni muhimu sana. Unapopata pointi 3 nyumbani unajiweka kwenye mazingira ya kuweza kusonga mbele kuingia katika robo.
Kawaida kuna utaratibu wa Mheshimiwa Rais kutoa zawadi ya goli linalofungwa, lakini raundi hii kwa bahati mbaya hajafungwa magoli mengi. Yapi matamanio yako ama matarajio yako kwa raundi zinazokuja?
Mheshimiwa Rais ni mpenda michezo. Mmemuona Yanga Day alituma salamu na alikuja. Simba Day alifanya hivyo hivyo. Ameweka goli la mama katika hatua hii ya makundi milioni 5 kwa kila goli. Wakienda kwenye robo ni milioni 10 kwa kila goli. Kwa bahati mbaya jana Dar es Salaam Young African hawakuweza kupata hiyo fedha. Leo nimetoka kukabidhi sasa hivi shilingi milioni 5 nimekabidhi kwa captain wa Simba Shabalala. Sasa Mheshimiwa Rais anafanya hivyo kuweka hamasa. Unajua michezo, timu ikifanya vizuri, timu ya Tanzania unaiweka nchi yote katika ramani. Na sasa hizi tumekuwa na bahati, timu zetu zinafanya vizuri. Wengi wanasahau timu zetu 3 ziko AFCON. Under 20 iko AFCON. Timu ya wanawake Twiga Stars iko AFCON. Taifa Stars iko AFCON. Hii inatokana na chachu ya Mheshimiwa Rais kuweza kuzisaidia hizi timu. Taifa Stars, Mheshimiwa Rais ametoa ndege mara 3 timu iweze kusafiri. Matokeo yake tumeweza kufuzu. Kwa hiyo unaona tunataka sasa vilabu vyetu pia vifanye vizuri katika mashindano ya Africa Championship na Confederation ili tufike finali na hatimaye tuchukue kombe.
Na msimu jana tuliona Tanzania ikitoa timu mbili katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu walivyoanza, unaambia nini kuwafikia mafanikio hayo na hata kuyavuka?
Malengo yetu msimu huu timu zote mbili ziweze kufika nusu finali. Jana Yanga wamepoteza, lakini mwanzo tu. Mwaka jana hivyo hivyo walianza kwa kupoteza. Mimi naamini Yanga watarudi kwenye mstari, wataingia robo, wafike na nusu. Simba nao wajitahidi wapite pale robo, tuende nusu, ili tuwe na timu mbili katika nusu finali. Yaani katika zile timu nne zile mbili ziwe za Tanzania. Tukishakuwa na timu mbili katika nusu finali, maana yake tutakuwa na timu angalau moja kwenye finali. Nashukuru sana.